Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe, sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10. Wakiwa na askari 800 pekee waliopo katikati ya Kongo, zaidi ya kilomita 1000 kutoka nyumbani kwao, walianza safari ya kuuteka mji wa Kinshasa. Na ikumbukwe kutoka Kitona hadi Kinshasa ni kilomita 320, na ndani ya siku 5 walikuwa tayari wameshafika Kinshasa. Serikali ya Kabila ikapatwa na shoku ya spidi ya umeme ya Watusi, ikabidi aombe msaada kwa majirani ili kupata msaada wa kuikomboa serikali yake. Askari wa Angola wakaingia kati kutoa msaada. Ikumbukwe kwenye vita ya kwanza ya Kongo ya kumtoa Mobutu, Angola ilisaidia majeshi ya Rwanda, maana Mobutu alikuwa akisapoti majeshi ya waasi wa Angola UNITA chini ya Joseph Savimbi. Hivyo Rwanda walitegemea kupata sapoti tena ya Angola, lakini ambacho walisahau ni kwamba madam maslahi ya Angola, yaani waasi wa UNITA, walikuwa hawana sapoti tena na Kongo na hawakuwa na haja ya kumtoa Kabila, na ndiyo hapa vita ikachukua sura mpya kabisa iliyobadili historia. Mwezi Agasti tarehe 22, majeshi ya Angola, Zimbabwe na Namibia yaliingia uwanja wa vita kupitia kusini mwa Kinshasa. Hivyo majeshi ya Watusi waliopata 800 yaliongezwa nguvu na askari 2000 wa zamani wa Mobutu, kisha wakazingirwa katikati ya Kinshasa. Vita ikachachamaa na Zimbabwe walitumia ndege za kivita, huku Angola ikiingiza vifaru na mizinga mizito, huku askari wa Rwanda wakiwa na silaha nyepesi bila msaada wa ndege au vifaru. Hivyo wakawa hawana namna zaidi ya kusalenda. Lakini James Kabarebe hakuwa tayari kusalenda, ingawa alikuwa amezingirwa katikati akiwa hana pa kutokea. Akaja na uamuzi mzito wa kuvamia Angola kwa nyuma ili wapate nafasi ya kupumua na kurudi kwao kishujaa kuliko kupata aibu ya kushindwa vita. Mnamo mwezi Septemba mwaka 1998, makomando wa Kitusi, Rwanda, Uganda na Burundi walivamia eneo la Zombo de Makuela huko Angola, ambako walisambaratisha majeshi ya Angola eneo hilo na kuteka uwanja wa ndege wa kijeshi. Walipodhani wamepata mwanya wa kutorokea, changamoto ilionekana ni kwamba uwanja ulikuwa mdogo sana kwa ndege kubwa kutua, hivyo walihitaji walau wiki 3 wapanue uwanja ndio askari watoroshwe. Bila uoga, wakiwa bado nchi ya kigeni, walitengeneza safu ya ulinzi imara kiasi majeshi ya Angola yalishindwa kupenya kukomboa uwanja huo, licha ya kuwa na silaha nzito, vifaru, ndege na ukubwa wa jeshi zaidi ya mara 10 la kina Kabarebe. Uwanja uliendelea kupanuliwa katikati ya risasi na mabomu kurindima, na baada ya wiki kadhaa Rwanda ikaanza kutuma ndege kuokoa wanajeshi wake, na taratibu wakatolewa wote, huku askari waliobaki kulinda uwanja kwa zaidi ya kilomita 100 inaelezwa walikuwa wanaacha malindo yao wakikimbilia ndege ya mwisho, hivyo askari wakawa wametolewa wote kisiri siri. Kiukweli hii vita ni ushujaa wa hali ya juu wa majeshi ya Rwanda, licha ya kuwa na namba ndogo ya silaha huku wakiwa na maelfu ya kilomita kutoka kwao, hadi waliweza kupambana na majeshi ya nchi tano na hawakusarenda mpaka mwisho. Operesheni hii ilimpa James Kabarebe heshima kubwa kwenye historia ya kivita kama mkuu wa majeshi wa nchi mbili kwa mafanikio makubwa. Mpaka leo hii, operesheni hii ni moja ya operesheni iliyofanywa na majeshi ya nchi za Afrika yenye kuheshimika sana. Pamoja na mambo mengine, operesheni hii imeipa jeshi la Rwanda kuwa moja ya majeshi yenye moyo wa mapambano katika mazingira magumu, japokuwa wachambuzi wengi huiona operesheni hii kama sio chochote kwa Rwanda kutokana na kupokea usaidizi kutoka mataifa ya Marekani na Israel. Pia wakosoaji wengi hupinga kuipatia heshima operesheni hii kwa kukosoa kwamba haiwezi kuwa operesheni kubwa kwa kuwa ilifanyika katika nchi changa, kwa kusema kuwa Congo is dysfunctional country, no system, no functional government, nothing for everything. Pia inasema kuwa Rwanda iliweza kuhimili nchi tano kwa kuwa Rwanda alikuwa ameweka mbele maslahi ya Marekani. Msaada wote ni Marekani. Akina Kagame walikuwa ni foot soldiers wa Marekani. Pamoja na yote hayo, bado operesheni hiyo ni moja ya operesheni zinazoheshimika ndani ya jeshi la Rwanda, kitu kilichopelekea chuo cha maafisa wa juu nchini Rwanda kilichopo mji wa Musanze, zamani ukiitwa Ruhengeri, kupewa jina la Kitona Military College. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani operesheni hiyo inavyoheshimika sana nchini humo. Bwana alia mtu. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi.
Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.